Bibi, tuendelee na nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema kuzagaa kwa dawa bandia za ARV, nani alaumiwe?
Hivi karibuni imebainishwa kuna zaidi ya watu 400,000 wanadaiwa kupewa dawa bandia za kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi au ARV, ambayo imepelekea mamlaka ya madawa kuagiza ziondolewe mahospitalini. Ukiangalia magazeti ya kama wiki au siku chache kama 4-5 zilizopita zimekuwa zikiandika taarifa hii kwamba kuna
Mpaka vyombo vya habari vingine, kwa mfano TV, radio, tumesikia hizo taarifa
Exactly. Kwa hiyo tukasema hebu tujaribu kujadili swala hili. Sasa je, kuzagaa kwa hizi dawa kitu gani kifanyike, nani alaumiwe, tuchukue hatua gani? Maana zipo na ni feki na ndugu zetu wanaumwa na ni mgonjwa serious ambao anahitaji kupunguza makali. Tufanye nini? Lakini kabla hujaendelea, ARV brother ni nini kwa Watanzania ambao hawafahamu?
ARV ni dawa ambazo zinapunguza makali, sawa, za mgonjwa wa HIV.
Ni dawa ambazo zinasaidia kumkinga, yani kumwongezea kinga mgonjwa ambaye ameshaathirika na virusi vya ukimwi.
Mimi moja kwa moja wa kwanza kulaumiwa ni wale hawa shirika la viwango.
TBS.
Kwa nini nasema walaumiwe? Nimeona bidhaa nyingi sana kunakuwa na chata yao pale TBS. Sasa siwezi kusema kwamba madaktari walaumiwe. Mimi siwezi kusema hivyo. Mimi nasema walaumiwe TBS kwa sababu wao ndio wanafahamu kwamba zile dawa zilisainiwa wapi. Wanafahamu kwamba zile dawa zimetoka wapi. Hata kama watasema hawafahamu, lakini mimi niliyosikia hiyo najua kwamba wao wanafanyaje? Wanafahamu. Na mmoja wao anasema wao wanahusika sababu wanajua.
Kutokana na uchunguzi tuliofanya kwenye research tunatayarisha mada hii, inasemekana kwa gazeti moja hapa nchini uthibitisha kuwa usambazaji wa dawa hizo uko zaidi mkoa wa Mwanza. Uchunguzi wa gazeti moja umethibitisha kuwa ripoti za usambazaji wa dawa hizi zimeonekana katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga na Mara. Inaweza kuwa dawa hizo zilianza kusambazwa toka Mei mwaka huu na bado zipo kwenye mzunguko. Wanasema jambo hili pia limethibitishwa na mamlaka ya chakula na dawa TFDA na kuagizwa kuzirudisha bohari kuu MSD. Inaweza kuwa TFDA ilitoa waraka ambao ulisambaza kwenda kwa waganga wakuu wa mikoa yote nchini kuagiza waondoe dawa hizo kwenye mzunguko mara moja. Walitoa waraka na kuambia waondoe. Na inasema kutokana na takwimu inasema zaidi ya Watanzania 900,000, karibu zaidi ya hii sijui research ifanyike, inaweza kuwa karibu milioni 1 labda, wamejiandikisha kutumia dawa za ARV. Na waliojiandikisha ni kama zaidi ya 900,000. Nasema asilimia 55 watu hao ndio walianza kutumia hizo dawa, na asilimia hiyo ni sawa na watu 495,000 ambao wanatumia ARV hizo. Kwa hiyo ni watu wengi sana pia ambao wamekuwa wakidanganyika na dawa hizi.
sana,
Kwa sasa tunaendelea kuongea na Watanzania tujue nani alaumiwe na hali iweje. Brother.
Kwa mtazamo wangu mimi kama mimi, hapo anayepaswa kulaumiwa ni serikali.
Kivipi?
Kwa sababu jukumu la kulinda wananchi wake ni serikali. Sasa amewezaje mtu au mfanyabiashara kuingiza kitu ambacho ni sumu? Kwa sababu kishakuwa ni fake kwamba ni sumu. Sasa watumie wananchi, na kuna process ambazo zinafuatwa kwa ajili ya kuingiza bidhaa nchini.
Tushushe watu alafu mada endelee. Tumeshusha watu na mada ndani ya minibus inaendelea, Watanzania wanaendelea kuongea, wengine mnaendelea kuangalia kwa mamilioni mnaotazama TBC1 sasa hivi kutoka mkoa wote, ukiwa kwenye sebule yako na kuelimika kupitia kipindi hichi. Mada hewani kama ulivyokuwa na sisi na unaona, nitaongelea kuhusu madhara ya ARV bandia au madawa feki ya kuongeza kurefusha maisha ya watu walioathirika na ugonjwa huu wa ukimwi au kirusi hichi cha ukimwi.
Zile dawa kwanza, ninavyofikiri au ninavyofahamu mimi, zinagawiwa bure, lakini serikali kama serikali, yeye ndo mnunuzi mkuu wa zile dawa kutoka huko zinakotengenezwa. Kwa hiyo serikali anaponunua zile dawa anawagawia wananchi wake bure. Sasa je, wewe kama baba utakubali ununue chakula chenye sumu wape watoto wako
bila kukipima.
bila kukielewa? Na serikali anapima bidhaa, vitu vyote anavyonunua. Sasa je, hizi dawa hazikupimwa?
Dawa ndio wanaleta serikali, alafu zinafikishwa TBS zinapimwa. Kwa hiyo wanapopima wanagundua kwamba hizi ni mbovu, ni mzima. Wakigundua ni mzima zinaruhusiwa zikatumiwa.
Tumika.
Kama ni mbovu hawaruhusu, watazistopisha. Iweje sasa zipite kwa wananchi? Hapo wakulaumiwa ni TBS.
Lakini sio kwamba alaumiwe yule ambaye alitengeneza, sababu hajali, ni muuaji, yaani amuoni kwamba yule ndio mwanzo yule.
Aliotengeneza yeye anachojali ni hela.
Yeye ajali kama hii ni mzima au mbovu. Yeye anachodai ni soko. Kwa hiyo hapo kulaumiwa yule anayoletewa na anakipima anakijua kikibovu, kwa nini akigawe tena?
Kwa faida tu ya Watanzania mnaotazama, ambao labda wengine ndugu zetu ambao wanatumia dawa hizi, wengine ni manesi, ni madaktari, wengine ni wafamasisti, wanasema TFDA ilifanya uchunguzi na kubaini uwepo wa dawa bandia yenye jina namba na jina la biashara TTVIR 30.
Sio ARV, TT nembo.
TT hiyo ni moja ya ARV sasa ndio namba yake, nahitaji namba ya biashara ambayo ni TTVIR 30 ambayo ina mchanganyiko ya viambata hai vya Nevirapine ya miligramu 200 na Lamivudine miligramu 150 na Stavudine ya gramu 30. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa vidonge vya dawa yenye toleo namba batch, wanasema batch OC 01.85 iliyotengenezwa Machi 2011 na muda wa matumizi kutarajiwa kuisha Februari 2013 ndio viko tofauti. Kwa hiyo ile namba ukiona ukichukua dawa yako ukaangalia namba OC 01.85 ya box batch number, kwa sababu kila batch au mzigo ukiingia una namba yake, bunda lile.
Una namba yake.
Sasa ile bunda namba hiyo ndio wanasema ina hitilafu kidogo. Baadhi ya vidonge vya toleo hili ambalo nimehitaji hapo namba, ukitaka kujua au ubora wake kwamba vina ubora au madhara ya kuwa feki, ni kwamba vinabadilika rangi bibi, na hata kutoa au kuota fungus.
Vidonge vyenyewe
Vidonge hicho hapa tukuja kitumia bado. Na wanakuambia madaktari kwamba kwa sababu tayari mtu ambaye ana ugonjwa huu anakuwa kinga yake iko chini. Baada ya kumpa kitu chenye vinilishe unampa sumu tena, unampa vitu ambavyo vimsaidii, vinamdhoofisha zaidi.
chenye nguvu
Kwa hiyo ukinywa hii dawa badala ya kuongeza maisha unafupisha. Nani alaumiwe? Brother, nyuma kwenye kona.
Hapa swala kabisa la kulaumiwa ni serikali, kwa sababu sisi tumeipa serikali mamlaka ya chochote ambacho kitachotumia sisi wa Tanzania lazima wawakikishe, kwa sababu sisi tumewachagua wao, ndio viongozi wetu. Lakini tukisema tumlaumu labda TBS, unaona inakuwa TBS naye yupo under control ya serikali, na sijui tumewapa mamlaka wao pia.
Lakini unajua kwenye swala la madawa wanasimamiwa na TFDA, shirika la vyakula na viwango vya madawa, cha vyakula na madawa TFDA. Kwa hiyo TBS zaidi ni bidhaa, lakini ikija masuala ya madawa ni MSD, Medical Stores Department, na nani ya TFDA.
ya vyakula.
Kwa hiyo hao nadhani ndio chombo halisi ambao labda unajaribu kwa wako chini ya serikali.
Lakini nao si wako chini ya serikali? Kwa sababu wao wanaweza wakaona kweli mzigo una matatizo au hizo dawa zina matatizo, wakapeleka taarifa serikalini, lakini kumbe ule mradi kuna kigogo fulani ana maslahi yake pale.
Lakini hapo hapo basi, mnadhani mtu anaweza kawa wamejua makusudi na kuziruhusu kwenye soko?
Ndio
Sasa tufanye nini kijana? Zirudishwe, itangazwe, washtakiwe, zifungiwe, wasitumie ARV tena.
Hapo kushtakiwa haitowezekana kwa sababu serikali anaponunua kule dawa, akinunua mzigo kama ni mkubwa, ataambiwa nitakupa, labda atapewa nyongeza fulani. Hasa katika kununua kule ndio unakuta zingine zime expire na zingine ni bora.
Mzima.
Wana mix.
Sasa sikia. Hapo sasa anapoambiwa nitakuongeza kiasi kadhaa. Sasa zile anaongezwa huenda ndio feki na zile alizonunua mwenyewe ndio zile. Unaona utakuta katika madawa utakuta maboksi kadhaa yamefungiwa kutokana na dawa feki na maboksi kadhaa ni mazima.
Tufanye nini sasa?
Yeah, yes.
Hapo cha kufanya ilaumiwe serikali, serikali ndo itabidi irudishe kule.
kwa mfano kama wenzetu wa China, nafikiri tunafahamu au tunakumbuka kuna yule kiongozi wa yule kiongozi ambaye alisimamia uwanja wa Taifa katika swala zima la ujenzi, yule kanyongwa au kapigwa risasi kwa sababu ya kashfa ambayo kailetea nchi yake.
Yes.
Unaona? Sasa sisi kama tungekuwa na mikakati kama hiyo, nafikiri wangepigwa wawili, usingeendelea vitu kama hivi.
Kwa sababu dawa kama hizo kama hawajagundulika wale watu na kuchukuliwa hatua za kisheria, ina maana zile dawa zitazidi kuingia nchini.
Yes.
Kwa hiyo mimi naona suluhisho ni hilo, kwa sababu hata tukiilaumu serikali, kama hatujatafuta chanzo hatutaweza kulikomesha hili.
Kipindi ni Minibuzz. Tumefika mwisho wa kipindi cha leo na mwisho wa ruti yetu. Watanzania wameongea kama wewe na mimi, wameingia ndani wakatoa hoja zao za msingi kwenye kipindi chao cha Minibuzz. Tutafute kwenye Facebook, YouTube na Twitter, uendelee kuelewa harakati hizi kwenye social networking. Utu add uingie kwenye harakati zetu, maana hii network tunaoijenga kwenye social media itakuwa muhimu sana katika maisha yako katika hizi siku zinazofuata.